Karibu ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaokoa zaidi ya shilingi milioni 68 mkoani Iringa. Mimi ni Oliver Msa. Iringa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Iringa imeokoa zaidi ya shilingi milioni 68 zilizokuwa zichukuliwe na watumishi wasio waadilifu kwa ajili ya manufaa yao binafsi katika halmashauri ya Mafinga. Vilevile, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Iringa Bahati Haule amesema njia iliyotaka kutumika kuiba fedha hizo umebainika baada ya taasisi yao kufuatilia matumizi ya halmashauri hiyo katika kipindi hicho. Ameendelea kusema fedha hizo zinajumuisha zaidi ya shilingi milioni 30 iliyookolewa kwenye ununuzi wa bati 2,402 kwa ajili ya shule za msingi 10 zilizotakiwa kununuliwa kwa shilingi 48,000 kwa kila bati baada ya shilingi 35,000. Haule amesema katika uchambuzi wa mifumo TAKUKURU ilibaini katika kipindi cha miezi 10 vibarua zaidi ya 40 wa halmashauri hiyo walikatwa zaidi ya shilingi milioni 30.6 kutoka katika mishahara yao kwa ajili ya kuwasilishwa katika mfumo wa hifadhi wa jamii, lakini hazikuwasilishwa. Baada ya ufuatiliaji huo, amesema ofisi yao ilipokea barua kutoka halmashauri hiyo ikieleza kuwa fedha hizo za michango ya vibarua hao zimelipwa kwenye akaunti ya PSSF tawi la Iringa. Aidha, amesema TAKUKURU ilifuatilia ujenzi wa hospitali ya mji wa Mafinga na kubaini kwamba katika ujenzi huo kulifanyika malipo ya mabati 80 ya zaidi ya shilingi milioni 7.7 ambayo inasemekana hayakufika katika eneo la ujenzi, lakini baada ya ufuatiliaji huo kufanyika fedha hizo zilirudishwa. Haule amesema bila ufuatiliaji kiasi hicho ambacho jumla yake ni shilingi milioni 68.4 kingeingia mfukoni mwa watumishi ambao sio waadilifu. Vilevile amesisitiza hili kwa kuwaonya watumishi wote kwamba TAKUKURU haitasita kumchukulia hatua kali kisheria yoyote atakayethubutu kufanya ubadhirifu wa fedha na rasilimali za umma. Mtwara. Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mizengo Pinda baada ya kuadhimisha miaka 70 ya kuzaliwa kwake katika mkoa wa Mtwara amechangia gharama ya masomo kwa vijana ili waweze kupata elimu. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas amesema kuhusu ujio huo wa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, ambapo maadhimisho hayo yatafanyika Agosti 12 yatakayoanza na misa takatifu majira ya saa 4 asubuhi katika kanisa kuu la watakatifu wote mkoani Mtwara. Abbas amesema misa hiyo itafuatiwa na jumuisho la uchangishaji yaani harambee itakayoanza majira ya saa 6:30 mchana katika viwanja vya kanisa hilo. Hivyo amewataka wananchi wote mkoani humo, nje ya mkoa na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi kumuunga mkono waziri huyo mstaafu katika nia yake kubwa ya kipekee ya kuchangia fedha katika suala zima la elimu. Vilevile mkuu wa mkoa wa Mtwara amesema mpaka sasa idadi ya wanafunzi waliofadhiliwa kwa mwaka wa taaluma 2021 2022 ni 10,064 kutoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mkoa mmoja kutoka Zanzibar, na mwaka 2022 2023 wamefadhiliwa wanafunzi 1,128. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Padri Alex Masangu amesema kulikuwa na tafakari kubwa kuhusiana na vijana hao wenye changamoto hiyo kubwa ya kiuchumi kwamba ni nini kifanyike kutokana na uwepo wa vijana ambao wanakuja vyuoni wakiwa na hayo mazingira. Hivyo uongozi huo umepata maamuzi hayo baada ya kujionea na kubaini kuwepo kwa changamoto hiyo. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara ni mimi Oliver Msa, BNHVO TV.